Yohana 3 mstari wa 3.
Ndiyo.
Yesu akajibu akawaambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu.
Amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa mara ya pili hawezi kuingia ufalme wa mbinguni. Maana kwa njia mbalimbali zinazotumika kwa wokovu, maana yake kuzaliwa pia mara ya pili, hiyo ni njia ya wokovu. Mathayo kubadilishwa. Mathayo 18:3 kubadilishwa. Amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Maana yake kuzaliwa mara ya pili, mtu anazaliwa mara ya kwanza kwa baba na mama, mtu anazaliwa mara ya pili kwa njia ya neno au kwa njia ya Roho. Zote ni njia moja. Amen. Ehe. Sasa baada ya kuzaliwa nini ambacho kina happen? Soma Mathayo 18 mstari wa 3.
Mathayo 18 mstari wa 3 anasema, akasema, amini nawaambia, msipoongoka na kuwa kama vitoto hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni.
Amini nawaambia, msipoongoka kama vitoto hamwezi kamwe kuingia ufalme wa mbinguni. Huku alisema usipozaliwa mara ya pili, maana yake hapa anasema msipoongoka kama vitoto hamwezi kuingia ufalme wa mbinguni. Endelea.
Anasema mstari wa 4. Basi yeyote ajinyenyekeshaye mwenyewe kama mtoto huyu, huyu ndiye aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni.
Anayejinyenyekeza kama mtoto huyu ndio aliye mkuu katika ufalme. Endelea.
Na yeyote atakayempokea mtoto mmoja mfano wa huyu kwa jina langu anipokea mimi. Bali atakayemkosesha mmojawapo wa wadogo hawa waniaminio, yamfaa afungiwe jiwe shingoni jiwe kubwa la kusagia na kutoswa katika kilindi cha bahari.
Shingoni. Ndio. Ehe.
Ole ni wa ulimwengu kwa sababu ya
Ole, yani ole ulimwengu, maana yake hapo ulimwengu unaonywa. Ole wa ulimwengu ambao wanaofanyaje?
ya mambo ya kukosesha,
Kwa sababu ya mambo ya kukosesha.
maana hayana budi kuja mambo ya kukosesha, lakini ole wake mtu yule aletaye jambo la kukosesha.
Ehe.
Basi mkono wako au mguu wako ukikukosesha, ukate ukautupe mbali nawe.
Ehe.
Ni afadhali kuingia katika uzima hali umepungukiwa na mkono au mguu, kuliko kuwa na mikono miwili au miguu miwili.
Sikiliza tu hapo hapo. Sasa sikiliza neno la Mungu linavyosema kwamba usipozaliwa mara ya pili huwezi kuingia ufalme wa mbinguni. Lakini mahali hapa Yesu akasema msipopokea ufalme wa Mungu kama huyu mtoto mdogo hamwezi kuingia ufalme wa wapi? Wa mbinguni. Kwa nini mtoto mdogo? Maana yake mtoto mdogo yeye hajui chochote. Mtoto mdogo sio mwepesi wa kukasirika. Unaweza ukampiga ukamchapa, lakini baadaye mnafurahi naye, tayari kesha sahau. Mtoto mdogo yeye haamini kuna njaa, yeye anajua tu ni kula. Mtoto mdogo yeye haamini kwamba uchumi mbovu, yeye anajua kila siku ni nini? Ni neema tu. Kwa sasa ndio maana akasema msipoupokea ufalme wa Mungu kama huyu mtoto mdogo, maana yake hamwezi kuingia kwenye ufalme mdogo. Hebu soma mahali hapo. Ehe.
8 mstari wa 5. Na yeyote atakayempokea mtoto mmoja mfano wa huyu kwa jina langu anipokea mimi, bali atakayemkosesha mmojawapo wa wadogo hawa.
Aha, sikiliza, maana yake njia mbalimbali. Sasa hapo tunaona kwamba baada ya kuzaliwa maana yake unabadilishwa. Anapozungumza utoto, utoto sio umri, utoto sio wa miaka, bali ni ule roho aliyezaliwa ndani yako. Maana yake unabadilishwa wapi? Ndani. Sasa ndio maana unafananishwa na mtoto, maana yake ndani panakuwa pamebadilishwa, umebadilishwa ndani. Sasa Mungu akikutazama, anakutazama kama mtoto, anakutazama kama Chris. Chris yeye haamini kuna njaa. Chris yeye haamini maisha magumu.
Wewe ndio unajua maisha magumu, lakini sio mtoto. Wewe ndio unajua kuna hatari, lakini sio mtoto. Hasa mtoto ndio maana angalia tu mtoto anaamini baba yake ana nguvu. Ndio maana hata kama akipigwa na mtu mzima sema na kukusema kwa baba, anaamini yani baba anaupiga ulimwengu mzima. Ndivyo anaamini mtoto. Sasa ndio maana usipoupokea kama mtoto mdogo, maana yake nini? Umezaliwa na Mungu, wewe ni mtoto. Sasa maana yake Mungu ndani yako anakubadilisha. Maana yake akili yako ifanane na ya mtoto. Ndio maana akasema msipowapokea kama huyu mtoto mdogo, hamaanishi huyu mtoto. Maana yake kwamba ule utoto unaozungumziwa ni utoto ulioko ndani yako. Kama unaelewa sema amen. Amen. Ehe. Sasa hizi ndio njia mbalimbali, kwamba kuna njia mbalimbali za wokovu. Marko sura ya 10 mstari wa, hebu soma hiyo Marko 10:16.
Marko 10:16 anasema akawakumbatia, akawawekea mikono yake juu yao, akawabarikia.
16. Alafu ikawaje?
Hata alipokuwa akitoka kwenda njiani, mtu mmoja akija mbio akampigia magoti, akamuuliza, Mwalimu mwema, nifanye nini?
Anzia pale juu kwenye 14.
14. Ila Yesu alipoona, nitaanzia 13. Basi wakamletea watoto wadogo ili awaguse, wanafunzi wake wakawakemea. Ila Yesu alipoona alichukizwa sana, akawaambia, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao.
Ndio.
Amini nawaambieni, yeyote asiyekubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hata uingia kabisa. Akawakumbatia, akawaweka mikono yake juu yao, akawabarikia. Hata alipokuwa akitoka kwenda njiani, mtu mmoja akaja mbio, akampigia magoti, akamuuliza, Mwalimu mwema.
Ishia hapo hapo. Nifanye nini niweze kuokoka? Akasema kwamba zishike amri. Akasema nazijua, nimezishika tangu nikiwa mtoto.
Mtoto.
Akasema imebakiza moja, uza vitu vyote ulivyo navyo, kawape maskini afu nifuate. Unafikiria Mungu ana nani? Ndio akasema neno la Mungu linasema kwamba ni vigumu tajiri kuingia mbinguni. Maana yake Mungu anakataa utajiri? Jibu no. Ila huyu mtu moyo wake uliambatana na vitu. Kwa alijaribiwa kwenye vitu maana yake, lakini hakutaka vitu Mungu, ila moyo wa huyu mtu uliambatana na vitu. Kwa kuzishika amri ni virahisi. Na sijua tangu nikiwa mtoto, nimezishika nikiwa mtoto, ila akaambiwa sasa nenda uze vyote halafu nifate. Sasa unajua kwa nini watoto? Maana yake kwamba wewe tayari umezaliwa, akili yako sasa iwe sawasawa na mtoto. Jione hivyo. Maana yake mtoto yeye imani yake ipo kwa ukimpiga anasema kwa baba, anaamini baba yake ana nguvu, na wewe ndivyo amini baba yako ana nguvu, ndivyo unapaswa uamini. Yaani imani ya Mungu maana yake kuamini ile neno, njia mbalimbali za wokovu. Maana yake amini kile Mungu anachokisema. Sema amen. Sikiliza sauti. Matendo ya Mitume. Sikiliza sauti maana yake sikiliza neno, kile Mungu anachokisema. Ndio maana akatolea mfano watoto wadogo. Sasa sikiliza kile Mungu anachokisema, halafu kifanye cha kwako. Maana yake uwe mtiifu kwa lile neno Mungu analolisema. Kwa mfano Eliya na Elisha, baba anaweza akasema neno mkalifanya, lakini neno hilo hilo alilolisema baba akasema Mungu usilifanye. Sio maana tofauti? Yaani wewe Nikas anaweza akasema neno ukalifanya, lakini Mungu anaweza akasema neno hilo hilo alilosema huyu usilifanye. Maana yake ndio maana akasema uwe kama mtoto mdogo. Ufalme wa mbinguni ni wako. Sema amen.
Ufalme wa mbinguni ni wetu. Sema amen. Kwa kuwa sisi ni watoto wadogo na tumeupokea kama watoto wadogo. Sema amen. Msipoupokea kama watoto wadogo, mimi nimeupokea kama mtoto mdogo. Je, wewe na umeupokea eh? Sawa. Matendo ya Mitume 2:38 mpaka 41.
Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu, kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu kwa ujira.
Mpaka 41.
Akawashuhudia kwa maneno mengine mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. Nao waliolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000.
Wakalipokea lile neno, wakalipokea lile neno, walikajazwa nguvu. Maana yake walipolisikiliza lile neno wakajazwa nguvu. Kumbe unapolisikiliza neno maana yake unaongezeka nini? Nguvu. Unapoendelea kulisikiliza neno unapokea nguvu. Wakabatizwa. Amen. Maana yake sikiliza nini? Neno. Sikiliza neno. Njia mbalimbali. Tayari wewe umezaliwa, tayari wewe ni mtoto. Hao walipolisikiliza neno sio kwamba walikuwa wapagani, no. Ni watu ambao walikuwa wana imani, wanaamini, walikuwa wanakaa kwenye maandiko, walikuwa wanasoma Matorati. Maana yake uliposikia neno wakabatizwa, wakapokea nguvu. Ufunuo sura ya 3, Ufunuo sura ya 3 na ule mstari, Ufunuo sura ya 3 na ule mstari wa 20. Soma mahali hapo. Ufunuo sura ya 3 na mstari. Kwa sikiliza, wewe ni mtoto. Sasa sikiliza kwa baba yako. Baba yako anasemaje? Baba yako anazungumza nini? Baba yako anataka nini? Wewe ni mtoto, msipopokea kama watoto wadogo hamwezi kuingia ufalme. Tayari wewe ni mtoto, lakini sasa unapokea, jifunze sasa kusikiliza kwa baba yako. Soma. Tayari umezaliwa. Sasa usipoweza kupokea ufalme kama mtoto mdogo.
Ufunuo 3 mstari wa 20. Tazama nasimama mlangoni nabisha. Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami.
Tazamani nasimama mlangoni nabisha. Halafu baada anasema atakayefungua mlango kum kum kum, nitaingia, nitakaa, nitakula naye. Sema amen. Maana yake kwamba hapa kuna kitu kinaitwa makuzi au kubadilika. Ni kweli tunazaliwa, mtoto anapozaliwa anatakiwa sasa aanze kula chakula. Mtoto anapozaliwa anatakiwa aanze kunywa maziwa. Kina mama wanasema mnyweshi maziwa ya mama miezi 6. Wengine wanapiga miaka 2 ananyonya tu. Wengine wanapiga mwaka ananyonya tu. Sasa maana yake usipomnyonyesha kuu anadumaa. Kadhalika sasa haya ni ndani. Unapoendelea kusikiliza lile neno, unapoendelea kusikiliza lile neno, unajizoeza. Kadri unavyoendelea kujizoeza, maana yake unakuwa ndio kama mtoto mdogo. Kazi ya mtoto mdogo ni ipi? Yeye mtoto unapomwambia lolote tayari ndio inakuwa maisha yake. Ndio maana wakasema kwamba mlee mtoto katika njia hii, nayo hata iacha hata atakapokuwa. Maana yake akiiacha ile njia, kuna vitu vingine vitamkuza. Sasa ndio maana sasa na wewe ndio upo kama mtoto mdogo. Mungu anapotutazama hatuoni wazee, anatuona sisi ni machalii. Amen. Ndio maana akasema kama tusipompokea kama huyu mtoto mdogo, akasema watoto njooni kwangu, akawabariki. Sema amen.